Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Kwa mara ya kwanza Queen B Beyonce ameachia kazi yake ya kwanza kwa mwaka huu itwayo Be Alive. Hii ni kazi itakayopatikana kwenye soundtrack ya movie ya Will Smith itwayo King Richard ambayo itakuwa premiered via HBO Max mwezi wa Novemba tarehe 19 ya mwaka huu. Single hii inakuwa ni ya kwanza kwa mwaka wa 2021 ukiachana projects za video ambazo alikuwa akizitoa kwa mwaka huu toka kwenye kazi ambazo alizitoa kwa mwaka 2019 na mwaka 2020.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Easy on Me track toka kwa Adele ilionyesha ni jinsi gani mashabiki walimiss kwa kiasi kikubwa sana, kwani tangu kutoka kwake ina wiki 4 tu, lakini imekwisha kufikisha views milioni 151 on YouTube na kwenye chati ya Billboard Hot 100 inashika nafasi ya kwanza kwa wiki 3 mfululizo. Hii ni lead single itakayopatikana kwenye albamu yake Top 30 ambayo itatoka mwezi huu tarehe 19, na kwenye mahojiano na Rolling Stone alithibitisha kuwa kazi ya pili toka kwenye albamu hiyo baada ya Easy on Me itakuwa ni ya Drink Wine kabla ya albamu yenyewe kutoka rasmi.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Disemba 8 mwaka 2019 tulimpoteza rapper Juice WRLD baada ya kujioverdose na madawa ya kulevya, lakini muziki aliotuachia bado unaishi. Siku ya jana Alhamisi, mama mzazi wa rapper huyo alitangaza ujio wa posthumous album ya pili ya msanii huyo itwayo Fighting Demons na kuwa itatoka rasmi mwezi Disemba tarehe 10. Album hii itakuwa ni ya pili kutoka akiwa tayari amekwisha kuiaga dunia Juice WRLD baada ya Legends Never Die iliyotoka mwaka jana.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Mwigizaji Alec Baldwin ambaye hivi karibuni alisababisha matatizo wakati wakishuti filamu kwa kumuua kwa bahati mbaya cinematographer aitwaye Halyna Hutchins na kumjeruhi director aitwaye Joel Souza kwa risasi, kupitia Twitter ameomba kuwa kwa sasa ni bora wakati wa utayarishaji wa movies iwe zinatumika silaha za moto za kweli ama fake, wawepo maofisa usalama kwa ajili ya kusimamia uendeshwaji na usimamizi wa matumizi ya silaha hizo, kwani itaepusha majanga mengine ambayo yanaweza kutokea zaidi. Baldwin amesema itapaswa kuwa kama sheria katika uandaaji wa filamu na hata vipindi vya television vinavyohusisha matumizi ya silaha.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Siku ya jana aliyekupatia story kumuhusu Burna Boy usiku wa kuamkia jana kuweka historia nchini Ufaransa kwenye uwanja uitwao Accor Arena huko Paris kwa kusold out watu 20,000 na kuwa msanii wa kwanza kwenye muziki wa Afrobeat kujaza umati huu mkubwa, ukiachana na wasanii kutokea hapa hapa Afrika wanaoimba kwa kutumia lugha ya Kifaransa kama Koffi Olomide na Fally Ipupa. Sasa kuna hii video ambayo inasambaa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha mashabiki mara baada ya show kuisha, wakati wakitoka nje wote kwa pamoja wakawa wanaimba wimbo wa Ye wa Burna Boy, na hii ikaonyesha wazi kabisa walikuwa wakifurahia kile ambacho Burna Boy alikideliver on stage. Tazama hapa.